Kabla ya kufika huko, nataka kidogo hapa hapa kwamba leo hii kama passport ni haki yangu, mimi kama raia wa Tanzania lazima niwe na safari ndipo niipate.
Naam. Ndiyo. Naam.
Siwezi kuipata alafu nikawa nayo tu nyumbani kama ilivyokuwa kwa kitambulisho cha taifa ama kitambulisho cha mpiga kura ama kitambulisho cha kazi, kwa sababu leo hii ukisema eti kitambulisho cha kazi mpaka utakapopata safari ya kikazi ndo utengenezewe, inakuwa kama haijakaa vizuri hivi.
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli unachosema. Yaani sisi tunachosema ni kwamba unaweza ukaja ofisi ya uhamiaji mkoa wa Tanga ukatuambia kwamba nimekuja kutafuta au nimekuja kuomba passport. Natarajia kuwa na safari mwezi ujao, mwaka ujao.
Ukweli ni kwamba sitarajii kuwa na safari, lakini safari huwa zinakuja ghafla.
Ndiyo.
Kwa mfano kama mimi labda na rafiki yangu yupo Ujerumani, hajawahi kunipa mwaliko, lakini kwa sababu passport nayo, akinipa mwaliko mwezi ujao kwamba natakiwa kwenda kule, ili nisianze kukimbizana nanyi ofisini kwenu na tukaonana wabaya wakati mwingine kwa vigezo mtakavyokuwa mnavihitaji.
Naam.
Kwa nini nisiwe nayo? Kwa sababu ni haki yangu.
Ndiyo.
Nikawa nayo tu, nikitaka kwenda basi niende bila kuwa na usumbufu.
Na ndio maana nimesema kwamba kwa mfano wewe huna safari, unakuja kwetu unasema nimekuja kuomba pasipoti.
Ndio.
Tutakuhitaji kwanza, tutathibitisha, tunataka tuthibitishe uraia wako, kwa sababu passport inatolewa kwa raia wa Tanzania kama sheria inavyosema.
Raia wa Tanzania. Ndio.
Sawa. Lakini pia pamoja na uraia wako kuna vitu vingine. Kwa mfano nyinyi hapa ni watumishi. Tutataka tupate barua ya utambulisho kutoka
Ya utambulisho. Kutoka ofisini.
Kutoka ofisini na kitambulisho chako cha kazi. Kwa hiyo kuna mazingira, kwa mfano unachosema ni sahihi kwamba unaweza ukaja huna kimsingi huna safari kwa kipindi hiko, lakini kama ukikamilisha zile taratibu tunazohitaji, viambato vyote umekamilisha, na passport unapata.